Vandu vadapwilo siasa zaidi na ichi Kishushe kunde shiponyero ki siasa. Niyo maana naamba nigore borinyi na nigore buu uja mndu ojenjere kwa PS nani ni Frank. Tumeelewana paka hapo? Na ndio tukapokea barua tukaenda paka wa nani? Kwa PS. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia hawa mabrokers na macartels, your time is up, pack and go. Kwa sababu hii vita ya Kishushe ni vita ambayo imeundwa. Wanaume wameketi chini, wakachukua coordinates, wakapegi shamba yetu, wanaenda kusumbua chairman Guru ya kwamba wauzie shamba. Wanauza shamba, kwani shamba ni yao? Tunasema hawa mabrokers washindwe. Na juzi tumeongea kwa vyombo vya habari, wako viongozi wanasumbua chairman wakimwomba pesa ya kwamba bila wao Devki haezi kuja Kishushe. Kama mmekuwa mkimdhulumu Devki na mkikula pesa yao, na nyinyi tunataka kuambia wakati wenu umefanya nini? Umeisha. Tuko pamoja mpaka hapo? Na juzi tukasema kinaga ubwaga ya kwamba hii kiwanda ya Samburu ilikuwa ijengwe Manga, hii kiwanda ikaenda Samburu. Leo Mungu ametumulika, tumepata kiwanda, watu wanaanza siasa ya pesa nane. Tunasema enough is enough. Imefika wakati watu wa Kishushe wapone, imefika wakati wa Taita na Taveta wafanye nini? Wapone. Kwa hivyo hii kamati ikiongozwa na Mama Matilda, tukiongoza na Mheshimiwa Gavana na Mheshimiwa Mwashako yuko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Kifuso na wabunge ambao wamekuja hapa. Hawa wanaume wametusimamia. Tumekuwa na Mheshimiwa Mwashako Nairobi, tumekuwa na Mheshimiwa Shake Nairobi, tumekuwa na Mheshimiwa Chome Nairobi. Wakasema sisi tunaenda kusimama na hii kamati, kwa sababu tusipofanya kazi na hawa wanaume mabrokers watatumaliza, na sisi hatutaki kumaliza na mabrokers. Kwa hivyo leo officially tunasema brokers must go. Brokers must go. Brokers must go. Sisi tunaamini ya serikali ama namna gani? Tukiwa na serikali kweli tuna shida yote kweli? Na bwana, kwa sababu chairman yuko hapa. Hawa wakora wenye wamekuwa wakikomba pesa, usione haya kuwataja hawa wakora, kwa sababu hawa wakora ndio wamefanya umaskini umekithiri. Wanaume wanaketi Nairobi wanachora vile watatumia umaskini kutengeneza pesa, na sisi tunasema hiyo hatutaki. Devki amekuja ama hajakuja? Si amekuja mwenyewe? Na walikuwa wanamwambia akishuka hata na chopa atachukua mshale. Si amefika? Amefika hajafika? Si ndio mlikuwa mnataka? Atafanya kazi hatafanya? Si vijana watapata kazi? Sasa iko maneno mengine tena. Si leo ni kumwapea yale masharti mbili tatu atimize, tumalize na hii story. Mpe hii kamati nguvu, twende tuketi tuunde mkataba na yale maswala ya muhimu yenye yatakuwa kwa ule mkataba yenye mtakuwa mmesema nyinyi, tutaweka kwa mtandao tuambie haya na haya na haya na haya. Tunasema mikataba ya gizani hatutaki.